Habari gani mwanafamilia wa 2gether Online, wakati tena tumekutana kupeana taarifa zote ambazo trend huko kwenye mitandao ya kijamii. Tupo na mwanadada Biliana pamoja na mpenzi wake Harmonize. Biliana bana kupitia ukurasa wake wa Instagram ameweza kuposti picha, ayo picha hiyo ambayo imepigwa na mpenzi wake Harmonize, na akasema kwamba mpenzi wangu ukiachia kipaji chake cha kuimba, ukiachana na mambo ya kuimbaimba, ye pia ni photographer mzuri sana, kwa sababu tu kampiga picha hiyo picha afu kapendeza sana. Mdada huyo akasema kwamba da baby, wewe unajua nakupiga picha uko vizuri sana. Akamuelewa sana kwamba ni fundi wa kupiga picha, tukiachana na mambo mengine yote, my love ni mpiga picha mzuri sana. Harmonize Konde Boy Mjeshi, mwanamke huyu amesharizika, yani hana ujanja kwa Harmonize sasa hivi tunaweza kusema ni miongoni mwa wadada ambao wamependa kweli kweli. Umeona? Ni wadada ambao wameshashikwa kunako na wameshikika kweli. Hana ujanja kwake, hana ujanja kwake mwamba Harmonize. Na Harmonize pia huenda hana ujanja, ndio maana aliamua kutoa unfollow watu wote, akamfollow mwanamke mmoja ambaye ni Biliana. Kwa wale wengine wote tukaonekana sisi hatuna thamani, hatuna umuhimu wowote kwa Harmonize, ndio maana aliamua kutupiga chini. Sasa mambo ni hatari sana, mambo ni bara. Sasa Biliana amekuja kupost hiyo picha na kuja kusema kwamba and he is the good photographer my love Harmonize TZ. Kwamba lakini pia tukiachana na mambo ya uimbaji, ni mpiga picha mzuri sana mpenzi wangu Harmonize. Ni mpiga picha mzuri sana Harmonize. Huyu akaja kusema kwamba da, hii mali safi kabisa, yani mali ya kwenda. Wakiwa zao Zanzibar kule wanakuambia hii ni mali safi kabisa, mali ya kwenda. Mali ya kubaki ni kama ipi jamani? Sasa kwamba lakini Biliana, lini unarudi kwenu? Utafikiri anaishi kwenu jamani. Utafikiri wewe ndo unamlisha, utafikiri wewe ndo unamvalisha. Anayeteseka wa kuuliza maswali hayo ni Harmonize, kwamba sasa bana lini unarudi kwenu? Lakini sio unauliza wewe shabiki, hauna hata mchango wowote wala kupunguzia chochote kuwepo hapa Tanzania wala kuongezea chochote. Kwa hiyo unamwacha tu mtoto wa watu enjoy. Acheni wivu ambao usiokuwa na maana. Unasema kwamba hello shit, wanasema haha I love you. Na wanafahamiana, huyu ni rafiki yake na huyu mdada, anamwambia I love you so much, anamwambia kwamba love you too. Wanasema kwamba my queen, wanasema kwamba mrembo huyu, jamani mbona watu wanatukana? Wanasema Harmonize unakula kitu kizuri, mali safi kabisa hii. Hapa pia namuona Harmonize akaja akasema kwamba go out, I just wanna be alone. Kwamba nenda nje, I just wanna be alone. Si hapa kama kurofishana, anamtania, afu Harmonize akacheka sana. Biliana akaja kumwambia eat the food for me, kwamba eat the food for me. Inaonekana kama amekosana, wanataniana, wanakumbushia kwamba Harmonize akaja alimwambia go out, I just wanna be alone. Alafu Biliana akaja kumwambia kwamba, akaja kumwambia kwamba eat the food for me, kula chakula kwa ajili yangu. Wasa kwamba wewe lini, wasa kwamba lini unambebesha mimba wewe mwamba, sio tu unakuwa unaongeongea wakati mimba kutuoni. Jamani, watu wanapenda kupangiana maisha. Unasema uvage nguo nzuri wewe kila siku na vinguo vyako vya ajabu ajabu, vichupi vichupi, sisi tumechoka. Unasema kwamba Konde hatuzidi pesa. Unasema kwamba Harmonize, you wanna go back Australia au? Unasema kwamba link ipo kwa bio. Unasema kwamba jamani, Harmonize anajua kuchagua wanawake. Wifi your luck for having a good man like Harmonize. Unasema mpe mtoto huyo teacher, au umechelewesha sana mambo. Wanasema kwamba kaka, si ungeniachia Sara tu nimalizane naye na mimi. Wanasema kwamba wewe lini jamani. Wanasema kwamba huyu mwanamke hajiheshimu hata kidogo. Brother Harmonize anaweza hii gari kweli. Wanasema kwamba wifi wa taifa hapo, utubebee tu mimba. Sisi ndio tutakuwa na furaha zaidi. Utubebea tu mimba tutakuwa na furaha zaidi. Wanasema kwamba vaa nguo huko sio Ulaya, tutolee upuzi wako. Wanasema mimi naona shemeji, fanyeni mkutane na Sara tu ili tujue nani ni nani, maana yeye yupo huko huko Zanzibar, ili tujue atayemchapa mwenzie ni nani. Wanasema kwamba cha kwanza, okay, wasema shemu yetu kipenzi, tutakupenda sana. Wanasema kwamba I love you. Wanasema kwamba wifi letu. Wanasema kwamba Konde girl, wanasema kwamba you are so beautiful Biliana, karibu Tegeta siku upande gari za Bagamoyo ushuke Tegeta kwa ndevu uone bararake. Wanasema kwamba me too babe. Wanasema kwamba Harmonize aise. Wanasema kwamba nimemisi kufinyia ndani. Wanasema kwamba shem Piga chini kitambi nyamuzembe. Wasema Queen I love you. Wasema kwamba Konde Gang for your mom. Wasema kwamba pregnant sio. Wasema kwamba wifi yetu ni kifaa sana. Lini unatuletea katoto jamani? Mawifi wanataka watoto, washaanza wa Tanzania. Wewe unamwambia una mtoto. Wasema kwamba mtaachana tu jamani, mtake mstake. Wasema mali zinatafutwa, Sara anataka pesa zake. Huyu anasema kwamba jamani, mrembo huyu photographer wa eating with wanasema kwamba princess wife beautiful. Wanasema kwamba anasemaje huyu? I love you so much. Wanasema kwamba does Queen reply comments? Wanasema kwamba shemeji, why mwanamke mbaya kama wanasema kwamba it's not fair. Brianna akamwambia kwamba haha, what's not fair sugar plums. Wakaja kumwambia kwamba I don't feel good. Okay, wanafahamiana marafiki. Wanasema you're so beautiful. Nasema kapiga kibendi faster, dunia nzima sijaona kama huyu. Harmonize jitahidi basi mbebeshe mimba huyu mwanamke. Unachelewa sana kaka. Unasema wow my way. Unasema kwamba hello shit, akaja mwambia love you. Unasema na ujue Sara TZ bado ako huko, uchunge msipatane, mtapigana hatari. Sara yuko Zanzibar, na uchunge msipatane, mtapigana hatari. Kaa kwa kutulia dada, usijifanye umepata mwanaume alafu wanasema kwamba mali safi ya kaka Hamo, enjoy jeshi. Wanasema kwamba I second boy, endelea kunenepa bwana, maana una mwanamke mzuri sana. Wanasema kwamba enjoy with the fine wealth in Africa. Wanasema kwamba wa queen, wanasema kwamba kumbuka umri unaenda, we ni mfupi mwenzangu, tafuta mtoto na mzungu kaka. Kama unapenda wazungu basi jitahidi uzae nao hata mtoto mmoja. Wanasema kwamba you look so cute mama. Wanasema take care. Wanasema kwamba na ujue Sara TZ ba, okay? Wanasema kwamba kuwa makini maana Sara yupo karibu na wewe. Ukimpa tu mgongo anakupindua chapu na mara moja. Wa mwanaume anarudi kwa mwanamke wake wa zamani. Wewe anamwambia kwamba Sara angel, Sara akamwambia kwamba baby girl. Wanasema kwani Harmonize yupo wapi? Akishikilia hizo nyonyo juu inakaa jamani, what happened to Sarah? I have missed this something. They were great couple though. Wanasema kwamba couple goals. Wanasema kwamba beautiful but please Brianna don't be deceived to leave you our temple. Usijaribu kumwacha Harmonize wetu peke yake, tunakupenda sana. Sasa Harmonize muulize Shem kama ana wadogo zake afanye connection. Si unajua tena wabongo tunasemaga kizuri kula na wenzio. Konde Gang for everybody. Sisi tunataka tupate mzungu mwingine tena mdogo wake na Brianna.